Nyingi za kiuongozi katika Afrika na Tanzania ikiwemo, ubora wake ni hafifu kabisa kutokana na sababu ninazozitaja sasa. Uhafifu huu unaonekana wazi katika suala la ujenzi wa demokrasia, limekuwa likipuuzwa sana hadharani na Tanzania ikiwemo. Hii inaonekana dhahiri katika uvurugaji, kwa mfano wa chaguzi, wizi wa kura na ubadilishaji wa matokeo ya uchaguzi katika sehemu mbalimbali bila kuona aibu. Lakini mjue watu hawa hawa walio kwenye mamlaka ya kisiasa na kiutawala ndio wanakimbia asubuhi makanisani wakisema ni wacha Mungu. Hawa hawa ndio wanakimbia misikitini wakisema wao ni wacha Mungu. Kwa hiyo muwaeleze vijana wetu ukweli wa jamii yao mahali ilipo, kwamba sisi wazee wenu tunakabili tatizo hili, chukueni hatua kuliondoa. Hiyo ya kwanza. Eneo la pili ni kwamba uongozi, ushawishi wa viongozi wa kisiasa umekuwa mkubwa sana kwa taasisi za umma, vyombo vya dola, ili kufanya upendeleo kinyume na miongozo halisi ya uundwaji wa vyombo hivi vya umma na vyombo vya dola. Kimsingi, nitoe mfano kidogo katika hili eneo. Tanzania mnayo tume inaitwa Tume ya Uchaguzi. Tunayo tume. Mzee Katau utanisamehe sana, lakini mnayo tume. Tume hii inaitwa Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Kwa mujibu wa sheria za nchi zilizotungwa na hilo bunge linalosema ndio, ni tume halali. Legal ipo, ni halali, ipo kisheria. Lakini sheria huwa ina upande mwingine. Ukisha kuwepo kihalali, lazima legitimacy yako iwe kamili, uhalali wa kuwepo kwako uwe kamili, na huu uhalali huwa unatokana na kukubalika katika ushirikishi wa wewe unakwenda kuwasimamia wakina nani, wamekuridhia. Kwa hiyo tume hii ipo tu, ni tume iliyopo kwa kuteuliwa na mtu, na huyu mtu anatoka chama fulani, Chama cha Mapinduzi, na anakwenda kuwapa kwake. Akirudi huku anasema mimi ni tume huru. Tatizo lingine hilo nimetoa kwenye chombo cha umma. Sasa tuna vyombo vya dola, liko jeshi la polisi ambalo ni miongoni mwa vyombo ambavyo vinasababisha matatizo kwenye nchi nyingi za Afrika na Tanzania ikiwemo. Chombo hiki kimetengenezwa kwa mujibu, kipo kwa mujibu wa sheria na kiko kwenye katiba na majukumu yake yameainishwa. Lakini watawala waliopo wengi katika Afrika wanatengeneza mpango unaoitwa patronage between state organs and public entities. Wanafanya kitu kinaitwa patronage. Kwa wanavifanya vyombo vya dola hivi kuwa vishiriki, wanazifanya taasisi hizi za umma kwa majukumu yao ya umma viwe ni shirikishi kwa upande wao. Matokeo yake vinaleta shida pale ambapo maslahi mapana ya nchi yanatakiwa kutekelezwa na kusimamiwa, vinaleta shida. Nini wajibu wetu kama wazazi? Tuambie vijana wetu, sisi wazee tuna tatizo hili, limefanya turudi nyuma na linafanya tuchukiane. Lifanyieni kazi na muliondoe, Kwa mustakabali mwema wa taifa lenu, kwa mustakabali mwema wa uimara na utangamano wa taifa lenu. Jambo jingine, nyie wote ni shahidi, Afrika na Tanzania, na hasa sasa, hasa wakati huu, kumekuwa na uvunjaji wa haki za binadamu wa kiwango cha juu sana, na kumekuwa na maneno chochezi sana kutoka kwa watawala na wenye mamlaka ya usemaji wa vyombo vya umma na vyombo vya dola, ambavyo wakitamka wakati mwingine inakuwa kama sheria, na walio chini yao wanakwenda kufanya mambo ya hovyo kabisa, kwa sababu wamesikia aliyeko juu anasema. Iko mifano mingi. Jambo la kawaida la kujadiliwa na bodi ya biashara, mwenyekiti wa chama kabisa anasema nitapiga shangazi zenu. Haya msiyachukulie kwa amesema, hapana. Myachukulie ni mambo mazito kabisa katika taifa. Mtu wa juu akitamka jambo hilo, watu wa chini wanafikiri amehalalisha kufanya jambo hilo, kwa sababu tunauelewa tofauti na tunatoka katika mazingira tofauti. Matokeo yake unaumiza wananchi wako. Imefika wakati hata mnasema chombo cha umma, mnasema kwa ridhaa ya CCM kwa mfano, nasema kwa ridhaa ya CCM, CCM imefanya. Nawapa mifano michache. Muelezeni ukweli vijana wenu kwamba sisi kama jamii tunakabiliwa na uvunjifu wa haki za binadamu ambao kwa mazingira yetu tunapambana nalo kwa hali zote, lakini sisi tutakapokuwa tunawakabidhi mamlaka haya, mjue mna hili tatizo na mlifanyie kazi, mliondoshe ili mrudi kwenye misingi mizuri tuliyokuwa nayo hapo kabla kwa maendeleo ya taifa letu, kwa sababu bila hivyo hamtaendelea.
Jina langu naitwa Hamad Rajab Tao, ni katibu wa Ngome ya Taifa, Ngome ya Wazee Taifa. Kikao hiki cha leo ni kikao cha task force au kikosi kazi ambacho kinawashirikisha viongozi wa wazee kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar na Pemba. Lengo la kikao hiki ni kupitia kanuni zetu za kuendesha ngome ya wazee kitaifa, kupitia upya na pale ambapo tunaona kuna mapungufu kufanya marekebisho. Vile vile lengo jingine ni kuunda sekretarieti ya taifa ya ngome ya wazee ambayo itakuwa inaendesha shughuli za kila siku za ngome ya wazee taifa. Na vile vile kupanga mikakati kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi Novemba mwaka huu na uchaguzi mkuu wa taifa wa wabunge, madiwani na rais ambao utafanyika mwakani. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na ni kikao ambacho kimewashirikisha wajumbe kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara pamoja na wajumbe kutoka Zanzibar na Pemba.